Mbagala oye! Vijana wa hamasa mpo? Boda boda oye! Mama lishe mpo? Wakina mama oye! Wazee wetu wako hapa, pigia makofi wazee wetu. Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, mbunge wetu Chao Urembo oye! Haya, tukae viongozi, ndugu wananchi, Mheshimiwa Chalamila mkuu wa mkoa, Comrade Mtemvu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dar es Salaam, natambua uwepo wa Mheshimiwa Gaddafi Simba mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke, viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoa na wilaya. Natambua pia uwepo wa mstahiki meya wa manispaa ya Temeke kwa pamoja na waheshimiwa madiwani wetu, wakuu wa idara za halmashauri mkiongozwa na wakurugenzi, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke na wajumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Temeke, wananchi wa wilaya hii ya Temeke na halmashauri ya Temeke na hasa eneo hili la Mbagala, mimi leo nimewatembelea. Nimeanza ziara mkoa wa Dar es Salaam, ziara siku mbili, na nimeanza na Temeke na sasa niko nyumbani Mbagala. Mbagala oye! Mbagala oye! Ndugu wananchi, nimewasikia viongozi waliotangulia hapa wakimshukuru rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaonekana vizuri sana kwenye picha pale na bango kubwa linasema asante sana mama, hana baya. Mama Samia, Mama Samia, ziara yangu hii ya leo anaijua na anajua saizi niko hapa Mbagala. Jana jioni nilipokuwa nazungumza naye nampa taarifa za matukio mbalimbali ya kazi, nilimwambia kesho nitakuwa Temeke na nitakuwa na mkutano wa hadhara Mbagala. Amenituma nilete salamu kwenu za heri na baraka na upendo wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo wananchi, wakina mama, wazee wetu, vijana, pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Ndugu wananchi, ziara hii ni ya kawaida kabisa ya kikazi inayonipitisha kila halmashauri ili kukagua matumizi ya fedha za serikali zilizoletwa kwenu wananchi kwa ajili ya kuwajengea miundombinu mbalimbali ya huduma muhimu mnazopaswa kuzipata zilizoandaliwa na serikali yenu kwa maagizo ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mtemvu, nilikuambia wakati nazungumza na watendaji pale ofisini kwamba Chama cha Mapinduzi mlitupa ilani serikali, na kule ndani kwenye ilani kumeelekeza tena kwa maelekezo ya msisitizo kwamba ni lazima tuwatumikie wananchi kwa kwenda kwenye maeneo yao na kuwasikiliza na kero zao.
Na ndio yale nimewaambia watumishi wa halmashauri ya Temeke kwamba wanapaswa waende waliko wananchi kwenda kuzungumza nao na kuwasikiliza matatizo yao na kuyatatua, sio kusikiliza tu na kuondoka, na kutatua changamoto zao. Nimetoa maelekezo ya msingi kabisa, lakini nikawaambia nitakagua miradi, na nimepita kwenye miradi iliyojengwa kupitia mabilioni ya fedha zilizoletwa wilaya ya Temeke. Wabunge wenu wa wilaya hii, Mheshimiwa Chaurembo, Mheshimiwa Clave na Mama Kisangi, mbunge viti maalum mkoa ambaye pia anakaa Temeke, hawa wamekuwa wameleta orodha kwangu kama msimamizi wa shughuli za serikali, maeneo yote yenye changamoto yanayohitaji fedha ili zije zitekeleze miradi. Na hawa wabunge wamemudu kuleta fedha kwenye halmashauri yenu zaidi ya bilioni 333 za kutekeleza miradi mbalimbali. Ninao wajibu wa kupita kila eneo kuona aina hiyo ya miradi kama kweli imetekelezwa. Nataka niwaambie wananchi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa maelekezo yake bayana kabisa ya kuitaka serikali yake, ya kuwataka wasaidizi wake kuhakikisha huduma muhimu ambazo wananchi nyie mnazihitaji kwenye shughuli zenu za kila siku lazima ziwafikie. Na halmashauri yenu imejipanga na tayari imeshatekeleza. Leo tuna miaka mitatu plus zaidi ya nusu mwaka. Kwa hiyo miaka mitatu na nusu mwaka tunaendelea kutekeleza. Na mimi nitawadokeza kidogo tu. Wabunge wamekuja hapa wameeleza namna wanavyofanya kazi kwenye eneo hili na kusimamia miradi. Waheshimiwa madiwani wameeleza hapa kupitia mstahiki meya namna wanavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, namna wanavyosimamia matumizi ya fedha za halmashauri hii kwa kuleta miradi kwenu. Ndugu wananchi, nataka niwaambie serikali yenu hii makini ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kufikia leo tumetekeleza miradi mingi sana na tumepata mafanikio makubwa sana. Sasa ziara zangu zinapita kuona, je, miradi tuliyoijenga imekamilika, inatumika? Kwa sababu sasa ni wakati wa kutumia miradi hiyo. Na miradi hii imesambaa. Iko miradi ya maji, nataka tuone huduma za maji zinakwenda kwenye maeneo. Najua maji yana mahitaji makubwa sana, na popote utakapokwenda, hata kama yapo, utaambiwa maji hayatoshi. Kutosha kwa maji ni lazima yaingie ndani ya nyumba na yatoke masaa 24. Lakini nyote nyinyi ni mashahidi. Mkoa wa Dar es Salaam, Temeke ikiwemo, tumetekeleza miradi mingi sana. Tumesimamia chanzo kikuu cha maji kinacholetwa hapa jijini Dar es Salaam na wilaya zake kutoka Ruvu. Na mimi nimefika huko, nimekagua mpaka chanzo, na nilitembea hata kwenye ule mto Ruvu kuona huko kuna kizuizi gani, na nikamwagiza waziri wa maji atembee mpaka Morogoro kuona kuna kizuizi gani ili tupate maji ya kutosha. Nimeenda mpaka kwenye tanki kubwa pale Mlandizi kuona namna maji yanavyosafishwa na yanavyosafiri kuja jijini Dar es Salaam. Tumekuja pia Kigamboni kwenye vyanzo mbalimbali vinavyosheneza maji mjini. Nataka niwaambie, najua maji hayatoshi, lakini nataka niwahakikishie serikali yenu inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maji. Lengo maji haya yawafike popote mlipo kwenye maeneo yenu. Na nataka nimhakikishie Mheshimiwa Chaurembo na Mheshimiwa Clave, wilaya yenu ya Temeke bado tunaendelea kutenga fedha kama mlivyoziomba za miradi ya maji ili maji yafike kwa wananchi. Halmashauri ya manispaa ya Temeke kupitia mhandisi wa maji wale wa RUWASA pamoja na mradi mkuu unaoongoza mkuu wa DAWASA, hakikisheni Maeneo yote ambayo yamesalia yanahitaji ya maji, mtupe taarifa sasa, kwa sababu sasa tunakwenda kukamilisha miaka 5 ya utekelezaji wa ilani. Lazima tuje tulete majibu ya mradi wa maji unavyotekelezwa kwenye maeneo yetu. Ndugu wananchi, si maji tu, tunajikita pia kwenye elimu. Elimu ni mahitaji ya kila siku ya maisha ya kila siku, kwa sababu watoto wetu lazima waende shule. Awe wa shule msingi, anayeanzia chekechea, lazima kuwa na shule kwenye maeneo karibu. Na serikali ya awamu ya 6 ilisema hatutaruhusu mtoto atembee umbali mrefu kuifuata shule. Tutajenga shule msingi kila mitaa. Bahati mbaya sana, eneo la Mbagala, mipango hii ilichelewa kujitekelezwa na manispaa ya Temeke, na kwa hiyo maeneo mengi yana makazi na mmejaa. Shule chache tulizonazo sasa tunakwenda juu badala ya kutanua kwa sababu hakuna maeneo. Na huu ndio mpango ambao sasa halmashauri, mkurugenzi upo unanisikia, wakuu wa idara wa elimu mnanisikia, maeneo yote ya shule hakuna nafasi ya kutanua ubavu ubavu, ni kwenda juu kwa magorofa ili watoto wasome kwenye maeneo haya. Na hii ni kwa jiji lote la Dar es Salaam kwa sababu hakuna maeneo tena. Tutajenga shule za msingi ili watoto wasafiri umbali mfupi kwenda shuleni. Tutajenga shule za sekondari ili vijana wetu waweze kutekeleza, waweze kupata elimu. Sekta ya afya ni maeneo ambayo pia tunayafanyia kazi. Sekta ya afya ambayo pia tunaendelea kuimarisha huduma za afya kwenye maeneo yetu. Hii ni wilaya Kongwe. Tunajua tuna hospitali ya Temeke pale mjini, ile tumeipandisha hadhi kwa hospitali ya mkoa. Sasa Temeke yenyewe lazima iwe na hospitali. Tunajenga hospitali ya wilaya Chamazi huko, na fedha zilishakuja. Nilikuwa namuuliza mkurugenzi, amenihakikishia kwamba ujenzi unaanza. Ile hospitali lazima ikamilike, iwe ndio hospitali ya wilaya ya Temeke. Huku tukiendelea kujenga hospitali nyingine ya ghorofa 6 ambayo toka mwanzo ilikuwa ni kituo cha afya. Kitakapokamilika tutamleta waziri wa afya ili apandishe hadhi, tuwe na hospitali nyingine ya wilaya. Temeke iwe na hospitali za wilaya 2 kubwa ambazo zitaendelea kutoa huduma. Temeke oye! Mama Samia oye! Nataka tuimarishe sekta ya afya ili iweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Na hatuna shida, madaktari bingwa wapo, hatuna shida, vifaa tiba vipo. Na sasa tumeanza kuleta vifaa muhimu ambavyo havikuwepo kwenye hospitali za aina hii, ikiwemo na X-ray, CT scan, MRI ambazo zinapima magonjwa huku huku badala ya kwenda kurundikana Muhimbili. Tunafanya hivi nchi nzima. Kwa sekta ya afya tunaendelea kuimarisha ili Watanzania mtembee mkiwa na uhakika wa kuwa na huduma ya afya popote pale. Na huku tunaendelea na ule mkakati wa kuimarisha sheria ambayo tumeipitisha ya kuanzisha bima ya afya kwa wote. Tunataka Watanzania uwe unatembea nchi nzima, unasafiri kwenda kokote ukiwa na kitambulisho chako tu, ukipata tatizo la kuugua unaonyesha kitambulisho, unatibiwa huko huko. Tulianza na bima afya ya watumishi wa umma ambayo wengine walikuwa ni sehemu ya wanufaika. Sasa tunaanzisha bima afya ya kila mmoja ili unapopata tatizo uweze kutibiwa. Kwa hiyo tunaimarisha huduma za afya. Tunaendelea na huduma za barabara. Nataka tuimarishe barabara. Jukumu hili tumewapa manispaa. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitumia njia mzuri sana ya kuanzisha taasisi itakayosimamia barabara za mitaani na vijijini na mijini ambayo ni TARURA. Na hapa Temeke ipo. Temeke ikiwemo Mbagala ni maeneo ambayo yana mitaa mingi sana, lakini barabara zake za vumbi, na mwenyekiti wa mtaa ameeleza hapa. Lakini nilipokuwa nazungumza na wananchi, nilipokuwa nazungumza na wafanyakazi, Na mkurugenzi, mmoja kati ya taarifa iliyonifurahisha ni kupanda kwa makusanyo ambayo nyinyi wenyewe ndio mnalipa kodi kwenye makusanyo yenu kwenye manispaa. Na wapongeza wana Mbagala kwa sababu eneo la Mbagala tu zamani lilikuwa linakusanywa kwa wiki milioni 3 mpaka 8, leo tunakusanya milioni 120. Piga makofi mengi sana. Sasa mkurugenzi, nimeona makusanyo yako, lakini sijafurahishwa na Mbagala. Mimi ni mwenyeji huku, huwa napita hapa na usiku bado giza. Mitaa hii inahitaji kuwa na mwanga. Idadi hii ya watu na biashara zilizoko hapa unazifanya gizani, unatengeneza ajali kwa wafanyabiashara na wanunuzi. Chukua mfano barabara hii imeshawekwa lami, lakini utapita gizani tu, hakuna taa. Hivyo taa zina thamani gani? Mti mmoja shilingi milioni 2, unakusanya milioni 120 kwa wiki, unashindwaje kutuwekea taa kutoka huko mpaka huko na mitaa yote ya Mbagala? Hebu leta kisemeo, mpe mkurugenzi pale aniambie lini unaanza kuweka lami, unaanza kuweka taa kwenye mitaa ya Mbagala. Kama wananchi wanalipa kodi vizuri na washaongeza mapato mpaka milioni 120 kwa wiki, kwa miezi, kwa wiki 4 milioni 480. Hebu niambie mpango wako wa kuweka taa za sola kwenye barabara za Mbagala, taka Mbagala usiku iwe mchana, mchana iwe mchana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mstahiki meya yuko hapa na kamati ya fedha wote kwa pamoja tuko hapa, naomba nitumie fursa hii kukuahidi katika kota hii ya kwanza ndani ya mwezi huu wa mwezi wa 10 kwenda wa 12 tutafanya mchakato wa manunuzi na kuanza zoezi la uwekaji wa taa katika jimbo hili la Mbagala, especially eneo hili ambalo ndio kitovu kikuu cha shughuli za kiuchumi na biashara kwa manispaa yetu ya Temeke.
Sasa mara nyingi sipendi kuwaacha wakurugenzi wakasema hayo maneno tu, lazima tupeane muda. Huu ni mwezi wa 10, leo tarehe 5, bado siku 25. Lini nitazikuta taa zimeshakaa hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuanzia Jumatatu tutaanza mchakato wa manunuzi na mpaka kufikia mwisho wa mwezi huu wa 10 tutaanza zoezi la uwekaji wa taa.
Wewe umejipa mpaka mwisho wa mwezi wa 10, mimi nakuongezea muda ili usio kalalamika kwamba muda wako ulikuwa mdogo, na kupeleka mpaka siku ya tarehe 25 mwezi wa 11, nikipita mitaa hii pale Mbagala kwenda ndani, kwenda kulia pale hospitali, nikute barabara za kulia kushoto zote zina taa za sola.
Nimepokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ndio wananchi wa Mbagala, ile taarifa ile imenifurahisha ya kuongeza mapato. Walikuwa wanakusanya milioni 3 mpaka milioni 8 kwa wiki, leo milioni 120. Wana uwezo wa kuweka taa toka kule Pachani juu, barabara za kwenda kulia na kushoto. Nataka nikipita nikichungulia kulia taa, nikichungulia kushoto taa, kulia taa, kushoto taa, na hii nayo niliyopita leo iwe na taa mpaka huko ninakokwenda. Mbagala oye! Mbagala oye! Waheshimiwa madiwani, mmenisikia na mkurugenzi ameniahidi, na nyie mko kwa ajili ya hawa, tunaweka taa Mbagala. Haiwezekani Mbagala, mji mkubwa wa biashara nyingi, una wageni kutoka mikoa yote ya kusini na kaskazini, alafu pabaki giza, alafu wapi mnaringia nyie watu wa Temeke? Mji gani mnaupenda nyie? Mji gani unavutia? Lazima iwe Mbagala kwanza. Mheshimiwa Mtemvu, mpaka tarehe 25 mwezi wa 11 mitaa yetu yote hapa itakuwa na taa. Nasema hili kwa sababu najua nguzo moja huko kijijini kwetu ni milioni 2, lakini kwa hapa Dar es Salaam itakuwa chini ya hapo.
Lakini nguzo moja ukiweka hapa, ya pili mita 30. Na hapa katikati pote kunakuwa na mwanga wa nguzo hii na ile. Na kwa hiyo basi kama ni mita 30, mita 30, nguzo wala sio nyingi, kutoka milioni 120 za wiki, milioni 480 kwa mwezi. Yaani pesa ya mwezi wa 10 tu itanunua taa za eneo hili karibu lote. Na miezi ijayo taa za Tandika, mwezi ijayo Chamazi, mwezi ijayo Temeke, mwezi ujao Temeke oye. Huo ndio mkakati. Lazima tuwahudumie wananchi, na hiyo ndio serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Temeke, wananchi, tunajua maeneo ya miji, moja kati ya changamoto ni ardhi, na ardhi na migogoro mingi. Tumewekeza nguvu maeneo yote ya halmashauri za miji, halmashauri za manispaa na majiji kuimarisha kuondoa migogoro ya ardhi. Leo nilikuwa pale, tuna mgogoro mmoja wa kiwanda huko, namuuliza mkuu wa idara, asema yeye anakaimu tu, maana hana habari. Una muda gani? Na miaka mingi. Tushamuondoa hapo, yeye hatoshi kuwa mkuu wa idara. Tutatafuta mkuu wa idara mwingine anayeweza kutatua matatizo na kutatua matatizo ya wananchi kwa ardhi. Kama anashindwa kujua mgogoro mmoja, hii migogoro mingi, hatuwezi kuwa na watendaji. Unamuuliza jambo, sasa mimi ninakaimu tu. Oh, kikaimu maana usifanye kazi. Lazima tufanye kazi. Kazi hizi zilete matokeo chanya kwa wananchi hawa. Kwa wananchi, tunaimarisha kitengo cha ardhi ili kuondoa migogoro. Na nimewaambia sitaki kuisikia migogoro hii. Nimekuja na migogoro mingi hapa ambayo inakuja kwangu ofisini, lakini migogoro hii ni ya huku huku. Kuna mgogoro wa mpaka kati ya wilaya hii pamoja na Ilala, eneo la Vigoa, ukaishe huo mgogoro. Kuna mgogoro kati ya Temeke na Mkuranga, eneo la Masuliza, Tuangoma huko, ukaishe huo mgogoro. Tuna migogoro ya ardhi ya wananchi pamoja na NSSF eneo la Malela, Mwampemba, wakamalize huo mgogoro. Kuna mgogoro kati ya wananchi na familia ya Lubama huko Ponde, Tuangoma, nenda Tuangoma mkamalize mgogoro. Tuna mgogoro wa wananchi na viwanja 20 viko Malela huko Masaki Vikunai, nenda mkamalize mgogoro. Hatuhitaji kuona mgogoro wa ardhi kwenye manispaa kwa sababu wataalamu mpo, ramani zipo na wazee maarufu kwenye maeneo hayo wapo. Maliza migogoro, sheria zipo. Tuna mgogoro wa NSSF na mzee Mlete eneo la Vikunai, Tuangoma huko huko. Hatuwezi kukaa na migogoro kama hii. Alafu sisi watendaji tupo serikalini, tupo tu, tunaamka asubuhi tupo tu, tunamaliza jioni tupo tu, mwezi tunaumaliza tupo tu. Unafanya kazi gani ofisini baada ya kutatua migogoro? Migogoro hii yote ikaishe. Na nikirudi tena nikute kila kitu kimekuwa kamili. Swala la matumizi ya ardhi kwenye maeneo haya ni muhimu sana. Ndugu wananchi, tunaendelea kusambaza umeme vijijini na kuimarisha upatikanaji wa umeme. Kazi kubwa sasa ni kuimarisha uzalishaji wa umeme kwenye vyanzo mbalimbali ili kufanya gridi ya nchi kuwa na umeme wa kutosha. Lakini pia Temeke ni wilaya ambayo bado haiko smart sana. Hii kama manispaa lazima ivutie. Tunataka wawekezaji waje mahali panapovutia. Mitaa ukipita huko takataka zimewekwa vizuri, barabara zimewekwa vizuri, mitaa imepangiliwa. Swala la mazingira muhimu sana. Nimesikia malalamiko hapa, viwanda vyetu huku Mbagala vinatiririsha maji mpaka kwenye makazi ya wananchi. Huo ni uchafuzi. Na kwa hiyo namwagiza mkurugenzi mkuu wa NEMC kuja Temeke, eneo la viwanda Mbagala, na kutatua mgogoro, matatizo ya kutiririsha maji ya viwandani kwenda kwa wananchi, maji ya viwandani kwenda kwenye barabara zetu.
Tunahitaji wananchi wapite kwenye barabara ziko kavu, lakini hatuhitaji maji ya viwandani kwenda kwa wananchi. Tunahitaji manispaa isimamie masuala ya kijamii ya wananchi. Naposema masuala ya kijamii, tunajua kuna uchumi. Wananchi wanahitaji kuwa wachumi, wafanye shughuli za kiuchumi, waandaliwe mazingira bora ya kufanya biashara ili kila mmoja apate kipato cha kuwezesha maisha yake. Huu ndio msisitizo wa rais wetu na huu ndio mpango kazi wa serikali ya awamu ya sita. Tunao wafanyabiashara, nimeona hapa wale vijana wa bodaboda waimarishwe, bajaji waimarishwe, mama lishe, baba lishe waimarishwe, wafanye biashara zao wapate kipato. Kwa hiyo halmashauri simamia masuala ya jamii ili wananchi waweze kupata huduma zao. Ndugu wananchi, najua mna hamu ya kusubiri mradi huu unaotoka katikati ya jiji Kamata mpaka hapa Mbagala. Mradi huu wa kilomita 20.3 wa mwendo kasi wa bilioni 189 huko asilimia 99. Mwanzo tulikutaka tuchukue mabasi yale yanayotumika kule yaje kufanya kazi hapa, lakini tumegundua idadi ya mabasi kule hayatoshi. Na kwa hiyo tumetoa zabuni ya ununuzi wa mabasi mapya yatakayoanza kazi barabara ya Mbagala, huku tukiwa tumeshaagiza vifaa vya kutozea tiketi vitakavyojengwa kwenye mabanda yote ya tiketi. Tukishakamilisha hili, tunaanza kutiririsha mabasi kwenye njia yetu hii ya mabasi yaendayo kasi inayokuja hapa Mbagala. Najua usafiri unangojwa kwa hamu kubwa na wananchi mnataka kuona mradi ukikamilika, na umeshakamilika kwa asilimia 98. Hizo asilimia 2 ni kukamilisha tu hiyo kufunga funga mitambo. Kwa na wasihi mwao tulivu, mwao vumilivu. Tunakamilisha eneo hili. Tumeshatafuta mzabuni atakayeendesha mradi huo, ameshaagiza mabasi, yakishafika hapa tayari usafiri unaanza mara moja. Na miradi kama hii tunajenga Gongo la Mboto umeshafikia asilimia 55, kazi ya ujenzi inajengwa, na tumeanza Mwenge Tegeta, lakini Mwenge kuja Moroko nako pia ujenzi unaendelea. Maeneo yote haya yatakuwa na usafirishaji wa uendao haraka. Kwa hiyo Tanzania, hasa jiji la Dar es Salaam, itakuwa ni eneo la mfano. Hospitali ya wilaya inayojengwa kata ya Chamazi imeshatoa maelekezo ijengwe tena kwa kasi, na mradi huo uishe kwa muda na wananchi waanze kutumia. Hospitali ya ghorofa 6 ya bilioni 10.8 inaendelea vizuri, wako juu kabisa kule na upiga lipu wako ghorofa ya 4, itakamilika muda mfupi ujao. Nimetoka hapo kukagua maendeleo mazuri, nimewaambia waongeze kasi. Kurugenzi unaisimamia, msimamie mkandarasi, mainjinia, simamieni hiyo kazi iende kwa haraka. Bahati nzuri anaenda kwa muda, asikwame, ili wananchi waanze kutumia. Tulikuwa na changamoto ya hospitali yetu ya mkoa, wataka kupanua ili huduma ziimarishwe zaidi. Tumezungumza swala ardhi kuiongeza eneo. Kuna maeneo ya Temeke ya manispaa pale yaangaliwe ili tuone namna tunaweza kuipanua hospitali ya mkoa iendelee kuwa hospitali ambayo itatoa huduma pia na za rufaa, ili wananchi wasipate shida kwenda Muhimbili, kila kitu kiishie Temeke. Swala la machinga liimarishwe kwenye wilaya hii. Tunajua tuna matatizo ya maeneo ya kufanya biashara, lakini mimi najua mmejenga vituo vya mabasi maeneo mbalimbali, tuwaelekeze kwenye maeneo haya. Lakini pale mtakapopata ardhi, jengeni jengo la mfano la kukaa machinga wafanye biashara yao, na ili muweze kujenga jengo la aina hiyo, nenda Dodoma mkajifunze. Dodoma jiji wamemudu kujenga jengo kubwa la kukaa wamachinga, kila mmoja anafanya biashara yake kwa uhakika kabisa. Nataka pia Temeke tuione kama Dodoma jiji. Tuna wafanyabiashara wengi sana hapa Mbagala, wengine wanakaa juu ya barabara. Hiyo ni hatari, tafuta utaratibu. Tuna wafanyabiashara wengi Tandika, pamesongamana, huwezi kupita kwa raha. Hapana, hii ni manispaa, lazima iwe na utaratibu. Nenda mkae na wafanyabiashara, tengenezeni mazingira. Ndugu wananchi, liko soko kule Mkondogwa limesimama ukarabati. Nimetaka kujua kwa nini soko hili lina mgogoro mpaka leo. Nimewaagiza manispaa, nenda Mkondogwa, kaa na wafanyabiashara na kamati yao wafanyabiashara, ondoa mgogoro, soko likarabatiwe ili mpate eneo la kukusanya fedha. Lakini pia wananchi wanataka kujishughulisha na biashara, wafanye biashara zao kwenye eneo hilo. Nataka nipate taarifa nitakapokuja kila kitu nikute kimekamilika. Kwa hiyo nenda, narudia kuwaagiza, na inawezekana pia wana Mkondogwa mko hapa eneo hilo, tunakuja kutatua tatizo. Kituo cha mabasi cha Kijichi ambacho kilipo zamani mlipanga iwe ndio kituo cha mabasi yatokayo kusini. Wewe unakwenda kusini, unatoka hapa uende Kijichi ukapande basi afu rudi tena hapa uende kusini. Huo ni mpango gani huo? Unaenda Songea, unatoka hapa ndio uende Kijichi kwenda kupanda basi afu unarudi tena unapita hapa hapa. Huo sio utaratibu. Tuna eneo pale Temeke mwisho ambalo lilikuwa na nyumba za National. Eneo lile na zile nyumba waliokupewa mkachelewa kuliendeleza. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais aliwanyang'anya, amewapa TBA. Lakini mlionyesha mahitaji, nilipokuja niliwakutanisha hapo hapo viwanjani TBA. Mkatengeneza makubaliano, mpaka leo hamjaenda, na waagiza tena leo. Mpaka leo hamjaenda, na waagiza tena leo. Mna uwezo chuo hicho cha mabasi ya tena kule ndio itakuwa kuzuri zaidi. Ili mradi sasa mnakusanya fedha mzuri, zipo. Tenga hiyo fedha, nenda lile eneo limepimwa, lina eneo la kituo cha mabasi, duka kubwa linaitwa shopping mall, lina eneo hangaika, unaenda kukaa Buliaga nako pamejaa. Kwa hiyo mkurugenzi na kamati ya fedha, hebu jipangeni. Mmeshakaa vikao vitatu mwaka 2021, 22 leo nyie. Mwanzo mlifikiria mwende hapo bondeni hapo, pale maji yanajaa pale, mabasi yote yatakumbwa na maji. Ukienda hapo juu hapo unashuka chini, kuna eneo fulani hivi. Buza huko. Mpaka leo hakijafanya kazi. Nimezungumza kwa Mkondoko sijui. Nenda maeneo haya mtanzue wananchi wapate huduma. Mabasi yaende kusini ili wananchi wa kusini wapandie hapo kwenda nyumbani kwao. Yaimarishwe. Charambe, Kwegala, kuu kuwe na eneo la kufanya biashara. Hata kule Temeke eneo linaitwa Mpolwe, nenda mkaimarishe masoko ili wananchi wawe na masoko ya jirani. Wala wanaamua kufanya, tuna fursa za kuanzisha masoko kwenye maeneo haya. Ndugu wananchi, dhamira ya serikali yenu iko safi kabisa. Mipango ya serikali yenu safi kabisa. Amezieleza kwamba bado hazina viwango.
zimeharibika. Ni kweli tulikuwa na barabara mzuri, lakini baada ya mvua za msimu uliopita mpaka mwezi wa 5 barabara nyingi zimeharibika. Ziko barabara kuu zote zimekatika. Ziko barabara ndani ya mitaa nyingi zimeharibika. Kazi ambayo zinafanywa serikali sasa ni kurudisha uhai wa barabara hizo. Serikali imetenga fedha zaidi ya bilioni 76 kwa ajili ya kurejesha miundombinu iliyoharibika. Tulianza na bilioni 30, zimeongezwa bilioni 46 kwa ajili ya kurejesha miundombinu ya barabara hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa mtaa, ndugu wananchi wa eneo hili la Mbagala, barabara hizo zitaendelea kuratibiwa na TARURA, zitaendelea kuangaliwa kwenye mpango wa fedha hizi ambazo zinatoka. Baada ya kukamilisha fedha ambazo zimetoka, zitaongezwa nyingine ili barabara zote zirudishwe kwenye uhai wake na wananchi waweze kuzitumia. Mama Kisanji alipokuja hapa alizungumzia kuimarisha miundombinu ya gesi ije hapa Mbagala ili wananchi waanze kwenda sambamba na matumizi ya nishati safi. Ndio ajenda tulionayo sasa hivi. Na mimi nataka niwaambie, nitumie nafasi hii niwaambie, taifa letu tunakwenda kulibadilisha. Badala ya kupika kutumia kuni na mkaa, tunakwenda kuachana na kuni na mkaa. Kila mmoja ajiandae. Tumeanza polepole, na wewe pia polepole jipange kubadilisha mfumo huo. Sina mashaka na nyie mlioko huku mjini manispaa, sisi tunahamasisha haya wananchi kule vijijini waachane sasa kutupikia kutumia kuni na mkaa, badala yake watumie nishati safi. Nishati safi ni ipi? Gesi pamoja na umeme. Ni matarajio yetu tutakuwa na umeme mwingi baada ya injini zote 9 kuzifungulia na kuzalisha umeme uingie kwenye grid. Leo tumefungulia mashine 3, bado 6. Hizo 3 ndio zilizofanya angalau tuwe na umeme wa masaa 24. Gesi tumeanza kutangaza fursa, na vijana mchangamke, hiyo ni biashara tosha. Anza kuuza mitungi ya gesi ili wananchi waje kununua kwako, utapata pesa, huku wananchi wakitumia gesi. Fungua matawi tawi ya gesi. Tunataka tuone mtaa huu unakuwa na maduka matatu manne yanauza gesi. Gesi pia ni biashara kwako. Tumeanza kuweka ukomo kwa taasisi zote zinazomiliki watu 5, 6, 10 wanalala huko wanakula huko, kwamba wabadilishe teknolojia yao, eneo lao la jiko, ili waweke teknolojia ya gesi au umeme katika kupika chakula cha wanafunzi hao, iwe ni shule za sekondari, msingi za bweni, magereza, jeshi la wananchi, polisi, JKT. Hawa mwisho mwezi wa 12 tarehe 30 wao wameshabadilisha mifumo yao. Wakati wananchi tunaendelea kuhamasisha na kutoa elimu, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya matumizi ya nishati safi, ambayo leo Watanzania lazima tutembee kifua mbele. Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, leo yeye ndio yuko mstari wa mbele, championi wa hamasa ya matumizi ya nishati gesi Afrika. Tumpigie makofi. Mama Samia oye! Mama Samia, Mama Samia. Kwa kuwa ni championi wa bara la Afrika kwenye hamasa ya matumizi ya nishati safi, sisi wa Tanzania lazima tumuunge mkono ili aendelee kuwa championi, sio wa Afrika tu, aende na duniani kote. Na tumeshaanza kuona nchi nyingine nje ya bara la Afrika wanamuita kwenda kutoa mihadhara. Miezi miwili iliyopita aliitwa Ufaransa kwenda kutoa muhadhara, alienda Italy kutoa muhadhara.
wa umuhimu wa matumizi ya nishati safi katika kulinda mazingira, katika kulinda misitu yetu, katika kulinda vyanzo vya maji. Mama yetu sasa ni championi. Piga makofi mengi kwake. Kwa hiyo Mheshimiwa Kisanji, tutaendelea kuhamasisha vijana kuanzisha biashara za maeneo ya gesi ili pia wananchi wanaotaka kubadilisha teknolojia wapate huduma kwa urahisi. Lakini pia swala la viwandani, maji kutiririka mpaka barabarani, nimeshatolea maelekezo. Nimemwita mkurugenzi mkuu wa NEMC popote anaponisikia kupitia vyombo vya habari, aje Temeke Jumatatu, aje kuona Mbagala viwandani, namna viwanda vinavyotiririsha maji, na achukue hatua kwa viwanda vinavyotiririsha maji kwenda barabarani, viwanda vinavyotiririsha maji kwenda makazi ya wananchi. Haikubaliki. Mheshimiwa Mstahiki Meya, umezungumzia kituo cha dati ndani ya eneo na matumizi yake. Ni kweli nimeenda pale kwenye gorofa letu la kituo chetu la gorofa 6, pale chini kuna kituo. Ni vizuri kama eneo hilo panakuwa na kituo cha mabasi kuleta wagonjwa kwa karibu, lakini nimewaagiza wa mainjinia wetu wa manispaa na wale wanaojenga na hao wakae pamoja waone namna mzuri. Je, kile kituo kitatumika? Kama kitatumika iwe rasmi, ili wanaoleta wagonjwa iwe rahisi kwao kuingia moja kwa moja na kuwashusha. Kama kitatumika waangalie vinginevyo, lile eneo litumike kwa matumizi mengine. Najua eneo lile ni la watu wengine, lakini wametuachia eneo dogo sana ambalo huwezi kujenga ukuta wa kutofautisha eneo la kituo cha afya na upande huu. Ndugu wananchi, ninapoelekea kukamilisha hotuba yangu kwenu, mimi niko mbele yenu kwa ajili ya kuhakikishia tu kwamba serikali yenu iko imara na itaendelea kuwatumikia mpaka dakika za mwisho. Tuna majukumu makubwa sana na ni jukumu langu kupita kila eneo kukutana na wananchi na kuhakikishia haya na kuwaambia kwamba bado rais wetu yuko imara na ana upendo kwa Tanzania. Jukumu letu sisi ambao tunamsaidia majukumu kuchapa kazi kwa weledi, uaminifu na uadilifu wa hali ya juu. Rushwa ni mwiko kwa watumishi wa umma, kuwatoza wananchi wa kawaida katika kutoa huduma. Tumesimamia mapato, ni vile wameanzisha mfumo mpya wa ukusanyaji, lakini Watanzania basi unapofanya biashara kalipe kodi mwenyewe. Wamekaribisha vituo, swala la elimu itaendelea ili wananchi wanaojishughulisha na biashara wenye kipato waweze kulipa kodi, ili tuongeze mapato, tulete huduma kwenye maeneo yetu. Tunayo ajenda ya kitaifa, uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwezi huu kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 20, kila Mtanzania atapata nafasi ya kuandikisha kwenye jina la daftari la kupigia kura huko huko kwenye mtaa wako. Kwa ni muhimu sana tukahamasishana kuanzia tarehe 10 twende tukajiandikishe ili uwe na jina, ili tarehe 27 mwezi wa 11 uweze kupiga kura. Na zoezi la kujiandikisha ni siku 10 tu, kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 20. Na wasihi mjitokeze kwenda kuweka jina lako, uwe na uhakika wa kupiga kura siku ya mwisho. Ambacho tutakifanya baada ya kujiandikisha siku 10, tutakuwa na siku kama 3-4 wiki ya kubandika majina. Unakuja kuhakiki kama je, jina lako lipo, uwe na uhakika wa kuchagua kiongozi unayemtaka ambaye unaamini ataleta maendeleo kwenye eneo lako. Huku zoezi lile kubwa la kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwakani linaendelea kote nchini, ambako Mheshimiwa Mtemvu ameshatuambia kwamba Mama yetu inapita kupitia ile mitano tena ile, si ndio? Ndio. Wazee wangu na waona kina mzee Mtulia hapa, wazee maarufu wako hapa. Tunashukuru kwa kuja kuyasikia haya. Tutakuja tena kuwapa taarifa kila wakati tunapofikia hatua hii nzuri, ili muendelee kuwa na uhakika na nchi yenu kwa ulinzi na usalama, kwa maendeleo ya miradi muhimu ya utoaji huduma kwenye maeneo yenu. Lakini tunaimarisha masuala ya kiuchumi kwa wale ambao wanajishughulisha, na halmashauri tumeagiza wasimamie biashara. Hapa ni manispaa, sehemu kubwa ni biashara, nyie hamna kilimo. Na kwenye biashara huku tunahamasisha kila mmoja anayeweza kuwa na aina yote ya biashara afanye. Na biashara ya chakula ndio ya uhakika, hakuna hapa hataki kula. Na eneo la Mbagala ni eneo zuri sana kwa masoko. Hapa taarifa takwimu tulizonazo huwa panaingia mabasi 45 mpaka 60 kwa siku kutoka kusini. Na Mbagala inapokea wageni wengi sana kila siku. Kuna wanaotoka hawajulikani, kwa wanaoingia ni wengi zaidi. Kwa haya lazima afanyiwe kazi. Tuna dira ya maendeleo inaandaliwa, muende mkatoe mawazo yenu. Tunapotaka kutengeneza dira, inawapa nafasi watendaji wetu wa serikali kutekeleza hizo dira. Je, wewe Mtanzania ungetaka dira yetu tuweke kitu gani ili kitekelezwe kwa miaka 25 ijayo? Tunaamini kila mmoja amebobea kwenye eneo lake. Wengine ni wafanyabiashara, wengine ni madaktari, wengine ni walimu, wengine ni mainjinia. Kila mmoja na eneo lako. Nenda kaseme, wewe unadhani kwenye sekta ya afya tufanye nini kipindi cha miaka 25 ijayo ili Tanzania ipae kwa kasi. Hii ni fursa ambayo kila mmoja anayo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nashukuru nimekuona wewe na kamati ya siasa mkoa ukiwa na mneki, lakini nimefurahi kumwona mwenyekiti wa wilaya akiwa na wajumbe wa kamati ya siasa na wanachama cha Mapinduzi mlioko hapa. Nataka niwahakikishie ilani mliotupatia serikali tutaisimamia utekelezaji wake mpaka tufikie malengo zaidi ya 95%. Tumejipanga leo na wafanyakazi wa manispaa yetu katika kutekeleza hilo. Nataka tulete majibu kwenu ili mtakapokwenda kwenye kampeni yoyote, ukiulizwa mmefanya nini, utakuwa na cha kutiririka unasema. Vijana wa hamasa, fanyeni kazi ya kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi. Nimefurahi nimewakuta. Afu leo mmependeza, si kwa sababu tu wageni tuko wengi hapa au ndio tabia yenu kila siku? Nilikuwa namuuliza mzee mheshimiwa mbunge hapa, hiki kikundi hiki je, naweza kukikodi hiki kikaenda mahali fulani hivi? Mnaweza kuondoka eh? Mko tayari eh? Niwapeleke wapi? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu tawala wa mkoa, Mheshimiwa Mapunda, mkuu wetu wa wilaya ya Temeke, mstahiki meya, waheshimiwa madiwani na wananchi, nimefurahi kuwakuta na kuhakikishia haya. Tutafanya ziara zaidi kuja kuwaambia nini tunakifanya kwa sasa. Haya maeneo ambayo nimeagusa ni yale ambayo nataka nione utekelezaji wake. Nitakapokuja tena nataka kuja kupata mrejesho. Na nitakuja wakati wowote kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 11 Kuja kukagua kama taa za barabarani eneo la Mbagala zimeshawekwa. Na nitapita kwenye masoko yote haya masoko haya ambayo nimesema yakamilishwe. Soko hili la Kijichi nataka nilione likimabasi akitua, Buza kwa Mama Kibonge nione kunafanya kazi, soko la Mkondogwa likifanya kazi, hospitali ya mkoa tupate majibu ya ardhi inayotakiwa, wamachinga wamejipanga, alafu pia hospitali ya wilaya yenyewe Chamazi ikiwa inajengwa, na changamoto za migogoro ya ardhi hizi nitakuja kupokea taarifa aone namna ambavyo tunaweza kuchukua. Tunataka tuone miradi hii inatumika na wananchi wanaitumia. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.